Jina mimi ni Walter kutoka Kisii na mimi ndio mtu wa Matiang'i hapa kwa ground, na mimi naendelea kuomba Wakenya, huyo tu ndio mwanaume atapeleka William Ruto nyumbani. So mkuwe na hope, hii nchi lazima tutaitengeneza. Bwana Spika, nianze kwa mada ya bodaboda. Mimi nataka niambie vijana wa bodaboda, mimi pia ni wa colleague, lakini mahali mnaelekea si pazuri. Mimi nataka niambie Ruto aweke crackdown ya bodaboda Kenya, venye Uhuru alifanya ile wakati walifanya ile maneno ya yule Mswitzerland, sababu tuko na watu wazuri sana kwa bodaboda, lakini few criminals wanataka advantage, wanaharibu jina ya bodaboda. Jana tumeona kisanga ambacho mtu lawyer, city lawyer alifuatwa kutoka CBD na mtu wa bodaboda akashutiwa, na hii inamaanisha kuwa hiyo pikipiki ilimfuata kutoka town. Na mimi ndio naunga mwenzangu hapa Bwana Sakaja, ban all bodabodas kwa CBD, wafanyie kazi yao outside CBD, ndio tuone kama hii ujinga na criminal ya bodaboda itaisha, sababu hii ndio sekta kubwa imeemploy vijana wetu Kenya, lakini wengi wanataka advantage, wanataka kuiharibu. Mimi nataka niongee na president wa bodaboda, wake up, mshirikiane na gavana wa Nairobi, mubani wao bodaboda kutoka CBD mpaka wa PF ndio mwarudishe, sababu hatuwezi kuwa tuna watu wanauliwa na pikipiki. Kitendo ingine saa hii watu wa bodaboda, bodaboda ikipata accident mnachoma gari ya mtu. Nyinyi nani amechoma pikipiki yenu? Lazima mtumie akili na common sense. Huwezi kuja kuchoma gari ya mtu sababu ya accident. Accident they usually occur daily, lakini kuchoma pikipiki ama gari ya mtu si solution. So mimi naoni wale bodaboda ambao wanachoma gari za watu, chenu kimotoni. Wacha Matiang'i aingie ndio mtaona nyinyi. Wacha Matiang'i ashike kiti yake ya Mungu ndio mtaona kama mtakaa Kenya na hiyo ujinga yenu. Hatuwezi ishi hivi. Nyinyi mnachoma gari za watu, nani anachoma pikipiki zenu? Lazima watu waheshimiane bwana. Mimi nataka niambie Matiang'i, prepare yourself. Hao criminals tutadili na wao wa bodaboda. Hii sekta ya bodaboda lazima tutarainisha bwana Spika, sababu hii ni ujinga na upumbavu ya hali ya juu. Unaua aje mtu wa mzazi ya mtu, bwana ya mtu? Huyu mtu anategemewa na watu wangapi? Ni kitendo ambacho kinauma sana bwana Spika. So mimi naambia governor, fukuza hao jamaa wa bodaboda kutoka town mpaka ile siku watafanya nini? Wataerefuka, ndio tuone kama hii vitu itafanya nini, itapungua. Bwana Spika, niende mada ya Nairobi. Mwenzetu anatuambia hapa eti baba akikuunga mkono eti wewe ni nani? Mimi nataka niambie Babu Owino kimasumasu. Kwanza hata umechelewa kutoka ODM. Toka kwa chama hiyo kabisa. Sababu hiyo chama namba 1, chama haina bahati, itakupeleka wapi? Chama ambayo bwana Spika imesimama miaka 25 haijawahi pata kitu.
Information.
Sasa itakuja kukupea nini bwana Babu? So mimi naambia ambao bwana Spika, what information?
Order, order, order.
Ah, ndugu yangu, elewa, wacha niongee na Kiswahili. Najua Kiswahili pia naelewa Kizungu itakulemea. Nakwambia hivi, ningeomba umwambie huyo babu, si anaona ameshika mboro imejaa imejaza mkono,
Yes. Unasikia lugha natumia kwa babu.
anini atahame mapema.
Bwana, kuna lugha ya nini?
Pole
Order, order, order. Look, wewe ni mtu wa kitambo.
pole, mimi wa kitambo, pole.
Wewe ni mtu wa kitambo hapa.
I apologize.
Na unajua sheria za hapa.
Apologize, apologize.
Sasa wacha nimwambie bwana Spika, Spika, wacha nijibu ndugu yangu hapa. Ndugu yangu, kama wewe ni mwanaume, ambia baba ashike mtu mwingine mkono 2027 tuonane na yeye na babu. Akimshinda tutaonana na yeye. Sakaja anaenda nyumbani na huyo baba yenu. Kwani mimi nataka nimwambie baba Raila Amolo Odinga, if you are good enough, simama ugavana. Mbona unashika Sakaja? Kama unataka kuprove Kenya, simama gavana. Mbona unashika Sakaja? Because tumechoka na mambo ya kushika watu bwana Spika hapa. Mimi bwana Spika, saa
Order, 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 order.
hii I don't expect baba Raila Amolo Odinga kushika mtu mkono.
Omosh. Order, order.
Ni nini?
Order, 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 order. Bwana Omosha kwa floor bwana.
Mr. Speaker, I think hii mambo ya Babu kila siku kwa bunge, I think tuongee mambo ingine. Maybe mi naona maybe kama watu wanaletaga kuleta maneno. Sisi Wajaluo tunajua mahali tumetoka, tunajua mahali tuko na tunajua kiongozi wetu ni nani. So Mr. Speaker, member from Kisii hawezi kuja kwa nyumba yetu. Sasa aende atupange. Sasa aende sasa kidogo kidogo tu.
Sasa nyinyi mtupange. Nyinyi mnataka kutupanga?
Order.
Order, sikiza nini wewe.
Tukue na order. Si ndio na
Utamjibu.
Hakuna mtu atatupanga, bwana Spika.
Utamjibu. Siwe ni kwa floor. Order hapo eh. Order, order.
Mr. Speaker, nimesema tumejua mahali tumetoka na tunajua mahali tuko na tunajua mahali tunafanya nini,
Hata Kisii tunajua mahali tuko.
Order, si usikize.
tunaenda. Mr. Speaker, ningependa kuambia member, wacha nitumie sisi kama Wajaluo Nyanza, sisi kama watu wa Luo Nyanza, kiongozi wetu ni ngapi?
Moja.
Na ako na bado anaongea na yeye akituambia left ni left. So member mwenye ako hapa, hizi ni obnuasi, hizi ni obnuasi yenye anaongea hapa, Mr. Speaker. Asante sana.
Speaker, point of information.
So sikiza.
Speaker, Speaker, point of information.
Order, order. Order, order, order. Kama rudi pale.
Speaker, Speaker, tafadhali tu.
Rudi pale. Rudi, tulia, tulia. Tulia, tulia. Order, order, order.
Let no one.
Order. Wewe Oria. Oria. Bwana wewe. Bwana nini? Oria, rudi hapa hivi. Huwezi reform inform. Wewe Oria, huwezi reform inform. Omosha ameingia ndani kuinform nani? Member. Wewe tena unataka kuinform. Eti correction. Hakuna correction kwa bunge. Hakuna the term correction. Ah ah. Si kulalia. Kuna vitu tatu kwa bunge. Kuna information, kuna question or order, point of order. Kuna ndani. Eh? Nani?
Najua nakula tamu yangu.
Bwana Oria. Order, order, wewe.
General members, I think this is my point of concern. My concern is this. When we are talking about who will be the best governor in Nairobi, I think you are diverting that question to which party should Babu Owino vie with. Those are two different questions. So tell us who will be the best governor and how, what has he done and how, what will he do in future when elected as a governor. Stop telling us who or which party or which chama they need to belong. So I think, Mr. Speaker, what we need to talk about is how will Babu Owino be the best governor, not which party will elect who to become the best governor.
Hapana. Tujana wewe, wewe.
I think that is what the clarification I wanted to make. Thank you, Mr. Speaker.
Sawa, wewe nani? Kama member kwa floor, please.
Nijibu haya ndugu zangu, wembe ni ule ule, hata mkipiga kelele hapa, wembe ni ule ule. Mimi bwana Spika mwenzangu aliuliza hapa, wameona kuwa baba anaenda kushika Sakaja mkono, akauliza sasa venye baba atashika Sakaja mkono, babu ataweza? Ndio nimewaambia hapa, hata ashike nani, hata ashike nani mkono, babu Nairobi wamemkubali, tunampigia kura asubuhi na mapema. Ndio nataka niambie bwana Spika watu hapa, kama wewe ni kiongozi hii Nairobi na unategemea ushikwe na mkono na baba, ole kwako. Hiyo mkono yako ukishikwa unaanguka nayo. Saa hii Nairobi sasa tumedeclare wale watu ambao wanashikwa mkono ndio wa kwanza wanaenda nyumbani, bwana Spika. So Babu Owino, Nairobians are with you. Wewe hata hatutaki ushikwe na mkono. Wewe sisi wananchi ndio tunakushika mkono na ndio tunakupea kazi, bwana Spika. Nikimalizia bwana Spika, mambo ya corruption. William Samoei Ruto na serikali yake saa hii ni miaka 3, lakini sisi kama one term Kenya one, mambo ya corruption hajamaliza. Sasa wewe jipange, Matiang'i anakuja kukutoa hapo amalize mambo na corruption. Thank you very much.